Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Kwanza kabisa nianze kuipongeza serikali kwa kupitia wizara yake ya Kilimo. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza pamoja na kulu yako yote, bila kusahau katibu mkuu na watendaji wote. Lakini kwa dhati kabisa naomba nimpongeze mkurugenzi wa TAHA, dada yangu Jacqueline Mkindi. Kwa kweli tunakupongeza sana kwa namna ambavyo umeendelea kuwapa matumaini Wizara ya Kilimo, lakini umeonyesha mfano kwa akina mama ambao wanafanya kilimo. Na kutumia bunge hili niseme, naomba urafiki wetu usiishie tu kule Arusha, sasa hivi tuhamie jimboni Momba, tunatamani kukuona. Mheshimiwa Waziri, kabla nielekeze mchango wangu kwenye mambo mawili, kwenye benki ya kilimo pamoja na umwagiliaji, lakini naomba nitoe ushauri. Mheshimiwa Waziri, hotuba yako ni njema sana na imeleta matumaini sana kwa wakulima wa nchi hii. Kwa namna hata ulivyokuwa unawasilisha, mwili wako ulivyokuwa unazungumza, inaonyesha umebeba matumaini kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Waziri, katika hili ili bajeti yako iweze kutekelezeka vizuri, angalau kupungue siasa kidogo. Na ili siasa ipungue, ili matumaini yao uliowaonyesha Watanzania wakati unawasilisha, naomba tuanzie hapa. Sasa hivi bei elekezi ya mahindi ambayo mmetangaza ni kwa kilo ni 570. Mheshimiwa Waziri, whatever, vyovyote vile. Mheshimiwa Waziri, tumepata janga la mvua, hakukuwa na mvua kabisa, na hayo yalikuwa ni mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini pia tulipata mfumuko wa bei kwenye mbolea. Wananchi hawajalima, na hata walipolima kwa kutumia uwezo wa Mwenyezi Mungu hawakuweza kwa sababu mazao yamekauka. Tunataka kukuambia huko vijijini mahindi ni bei ghali. Bei ya debe moja la mahindi linauzwa shilingi 10,000, 9,000, mpaka wakati sehemu zingine 12,000. Mwananchi huyu atanunua kutoka wapi? Atanunua kutoka wapi? Tuombe kama inawezekana, kwa kuwa NRFA lengo lake kubwa ni kwa ajili ya usalama wa chakula. Tunaomba bei ya mahindi kwenye maghala yetu kwa mkulima wa kawaida iuzwe kwa kilo shilingi 300. Tukimaanisha kwamba ikiuzwa shilingi 300, kilo 100 itauzwa shilingi 30,000, sawa sawa na ile bei ambayo huwa wachuruzi wanaanzaga kwenda kununua kule vijijini. Ukitaka kula lazima uliwe. Kwa hiyo ambavyo serikali huwa inaenda kuonekana wakati wa kununua tu, na sasa hivi tunaomba na yenyewe serikali ikubali kuingiliwa. Wananchi hawana kabisa mahindi huko vijijini, hakuna. Hata wakipika hizo pombe za kienyeji hawana uwezo wa kununua mahindi. Kwa hiyo tunaomba bei ya mahindi ishuke kwenye maghala iwe shilingi 300. Na utajuaje kwamba itaenda kumnufaisha mwananchi wa kawaida? Kwa sababu tunajua wafanyabiashara watachukua hiyo ndio nafasi kwa ajili ya kujinufaisha. Wale wanajeshi wako waliokuwa umewaleta pale juzi wanawajua vizuri wananchi wa kawaida, wale maafisa ugani wanawajua vizuri kabisa kwamba huyu ni mbibi hana uwezo na huyu ni mfanyabiashara. Yule bibi ambaye anataka kununua kuanzia gunia moja, debe mbili mpaka gunia 10, tunaomba mahindi yauzwe kwa kilo moja shilingi 300. Mheshimiwa Waziri, kutokana na muda kutokuwa rafiki kwenye swala la umwagiliaji, nimeshawasilisha maandiko yangu kwa watendaji wako. Yako mabonde kadhaa kwenye jimbo langu ambapo pia mwaka jana nilikwambia tunalo bonde la Msangano ambalo bonde hili likiwezeshwa kwenye umwagiliaji litahudumia vijiji zaidi ya 10. Lakini tunalo bonde la Kamsamba ambalo bonde hili likiwezeshwa litahudumia kata zaidi ya 4 pamoja na vijiji zaidi ya 15. Tunalo bonde la Kapele pamoja na ambalo linabeba bonde la Kasinde pamoja na Mtotesa litahudumia kata zaidi ya 6 pamoja na vijiji zaidi ya 15. Mheshimiwa Waziri, tunapoongelea lango la SADC tunamaanisha ni wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba kuna majimbo mawili, Tunduma na Momba. Sisi Momba ndio tunalima, Tunduma hawalimi. Sasa Mheshimiwa Waziri, itakuwaje usituwezeshe sisi huku ambao ndio tunaanza kupokea kwenye lango la SADC kwenye umwagiliaji? How comes mtu unaweza usitengeneze sebule ukaenda kutengeneza chumbani, mgeni akija atajuaje? Kwa tuanzie hapa ambao ndio mapokeo ya lango ya SADC. Mchele wote ambao unaona huko pale Tunduma unatoka Kamsamba, na mchele wa Kamsamba unauzika sehemu yote. Kwa hiyo tunaomba sana, Zambians wanakula mchele wetu, Congolese wanakula mchele wetu, tunaomba kuwezeshwa kwenye mabonde yetu. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ambalo nakuomba ili tusaidiane, utaongea vizuri na watu wa TAMISEMI. Tunaelewa dhati kabisa ya moyo wako Ya kwamba unataka kuwasimamia wale maafisa ugani, lakini how comes mzazi awe na mtoto ambaye amemzaa na uwezo anaweza kumhudumia, lakini awe anakulia nyumba ya pili? Maafisa ugani warudi kwenye wizara yako. Hiyo D by D tunaona kabisa imeshindwa kufanya kazi, haiwezekani hata kidogo.